Weke mikakati madhubuti ya kuweza kukomesha mila potofu zinazopelekea watu wenye ualbino kuuawa na kukosa uhuru katika nchi yao ya Tanzania. Kwa mfano, watoto wadogo wenye umri wa miaka 3, 2.5, 3.5 wanatolewa kwa wazazi wao na kupelekwa mashuleni kama vile mitindo kwenda kulindwa. Sasa sisi watu wenye albino tuna haki ya kuishi, tuna haki ya uhuru wa kuishi popote pale, lakini uhuru huo tunaukosa. Lakini kingine, mimi nilitamani shule za vyuo vya kati serikali ijaribu kuangalia. Kwa mfano, watoto wengine wanafaulu, lakini wazazi wao wanakuwa hawana uwezo wa kuwasomesha, wapewe na wenyewe ile mikopo. Kingine napenda kuzungumzia swala la viziwi. Viziwi pia wana changamoto ya kukosa wakalimani sehemu, hususan mahakamani, mahospitali na polisi, sehemu hususan ambazo ni za msingi wangeweza kusaidiwa kupata wakalimani.
Makubwa manne kwa upande wangu. Serikali itengeneze mbinu za ufuatiliaji na utekelezaji wa ahadi za wanasiasa. Kiuhalisia, katika vipindi vya kampeni, wanasiasa huwa wanatuahidi ahadi ambazo hawawezi kuzitekeleza. Kwa hiyo naiomba serikali iingie field kwa ajili ya kuhakikisha inafuatilia utekelezaji wao wa ahadi walizotuahidi kipindi wanatuomba kura. Jambo la pili, serikali iongeze juhudi katika uboreshaji wa huduma za ngazi ya afya hasa katika nje ya miji, vijijini. Sekta ya afya inaongezwa nguvu hapa mjini, lakini katika zahanati zilizoko nje ya mji kidogo imesahaulika. Jambo la tatu, serikali iongeze nguvu katika sekta ya ajira hasa katika makundi ya watu maalum, hasa walemavu. Bungeni tunaona walemavu ni wachache. Sekta ya ajira humu, hata hapa halmashauri, waajiriwa halmashauri wenye ulemavu ni wachache. Jambo la nne, serikali ifanye mchakato wa kutengeneza fungu au posho kwa mabalozi wa serikali za mitaa. Kiukweli mabalozi wa serikali za mitaa wamesahaulika. Nashukuru sana. Naitwa
Kwa majina naitwa Nicholas Budodi, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wazee mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu za Mwalimu Nyerere kwa mkoa wa Mwanza. Mimi nitaka kuzungumzia swala moja. Serikali sasa hivi naamini kwamba haina uwezo wa kutuajiri sisi wote, hasa vijana wetu, kwa sababu sisi tumekwisha kutoka kwenye fashion, hatuwezi kuajiriwa tena. Sasa nilikuwa nafikiri kwamba kwa sababu tunayo ardhi ya kutosha, kila halmashauri ingetengeneza maeneo tukapata industrial estates, kwa sababu nafahamu kwamba kwenye industrial estate moja inaweza kuweka vijana wengi sana, hao waliomaliza VETA na hao wengine ambao watakuwa wamechukua fani zao kutoka sehemu tofauti tofauti. Tukitengeneza industrial estate karibu kila wilaya, tunaweza kusaidia vijana wetu kujiajiri wenyewe.
Tunatambua ya kwamba ipo changamoto kubwa sana ya ajira ndani ya nchi yetu, lakini kwa kutambua umuhimu wa maeneo yetu, dira hii ni vyema ikatambua rasmi kulingana na jiografia ya eneo husika ambalo nchi yetu inakwenda kupatikana. Mfano, ndani ya jimbo letu la Ilemela asilimia kubwa tupo tume be covered na maji ambayo ni asilimia takriban 78. Hivyo dira hii ni vyema ikaelekeza rasmi kwamba yawepo maboresho makubwa ya kuhakikisha fursa mbalimbali za ajira zinazotokana na maji zinaendelea kuibuliwa, lakini pia zinakwenda kutengenezewa sera iliyo imara. Lakini pia tukiangalia katika sekta zisizo rasmi, tunatambua ya kwamba jiografia yetu ya jimbo la Ilemela inazo sekta mbalimbali ambazo hasa zimeajiri Watanzania wengi, hususan wananchi wa jimbo la Ilemela wakiwemo vijana, na sekta hizi ikiwemo sekta ya michezo. Kwa hiyo ni vyema kwa maoni ya dira ya hii tunayoiendea, jimbo letu la Ilemela likatambua na kutazama rasmi ni namna gani iweze kwenda kutekelezwa na kwenda kuweka mikakati ya kuhakikisha tunakwenda kuajiri vijana wengi katika kupitia sekta hii ya michezo. Lakini pia tunayo sekta ya siasa ambayo kwa sasa pia imekuwa ni chachu na sehemu kubwa inayokutanisha vijana. Kwa hiyo ni vyema katika jimbo letu la Ilemela dira hii ikatamka Maoni yake na mapendekezo na mikakati ya namna gani vijana wetu ndani ya jimbo letu la Ilemela watakwenda kutumika kama sehemu ya vyombo vya maamuzi kupitia viongozi mbalimbali wanaopatikana kupitia vyama vyetu vya siasa vinavyopatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kupitia hilo tunatambua kwamba Ilemela pia ni moja ya eneo ambalo tunajihusisha sana na swala zima la kilimo. Kwa hiyo kupitia hivyo ni vyema dira hii kupitia jimbo letu la Ilemela ikaspecify na kueleza wazi ni namna gani itakwenda kujipambanua kuhakikisha vijana wetu ndani ya jimbo la Ilemela na wananchi wetu wanakwenda kujiajiri kupitia sekta ya kilimo, ili zinapokwenda kutengenezwa sera kupitia dira hii ikaweze kutoa mwangaza, lakini pia kundi kubwa la vijana na wananchi wetu wa jimbo la Ilemela wakaweza kujiajiri kupitia sekta ya kilimo.
Tumeliandaa kongamano hili ambalo linatuhitaji tutoe maoni yetu kwa Tanzania tunayoitaka ya kufikia mwaka 2050. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kuja. Mngekuwa kwenye mambo yenu mnafanya shughuli zenu za maendeleo, lakini mmelipa umuhimu mkubwa sana jambo hili na mmekuja kushiriki na sisi kwa ajili ya kutoa maoni yenu. Tumeona michango mbalimbali, michango mizuri, michango ya kujenga kabisa. Kwa hiyo sisi tutaichukua kama mlivyoitoa na tuiwasilishe kule inakotakiwa kwenda. Tuna imani kwa pamoja tutaifikisha mbali nchi yetu. Ingawa sisi tunaweza tukifika kipindi hicho tusiwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini wale ambao wapo nyuma yetu wanaweza wakaja kufaidika na haya ambayo leo tumeyatolea maoni. Kwa nafasi hii naomba niwashukuru tena sana sana.
Kwa niaba ya Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Ilemela, Mheshimiwa Hassan Elias Masala, leo wilaya Ilemela tumefanikiwa kukaa kikao au kongamano na kukusanya maoni tunapoelekea kwenye kuiandaa dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Ikumbuke kwamba dira tunayoitumia sasa ya maendeleo iliandaliwa mwaka 2000 na inakamilika mwaka 2025, ambapo mwaka 2026 ambao ni mwaka wa fedha ndio itakuwa mwisho wa kutumika kwa dira hii. Hivyo kikao hiki kimekuwa na tija kubwa sana kwa sababu tumewashirikisha wadau mbalimbali, makundi mbalimbali ya maendeleo ndani ya wilaya, wakiwemo makundi ya wavuvi, wafugaji, wakulima, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali pamoja na washiriki wengi sana. Kwa hakika kikao hiki tumeweza kukusanya maoni ambayo wananchi wametamani Tanzania yao ijayo iweje. Kwa hiyo kupitia kikao hiki wametoa maoni kwenye nyanja mbalimbali yakiwemo utawala bora. Tumepokea maoni kuhusiana na miundombinu kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya barabara, kwenye sekta ya afya. Vile vile wananchi wetu wametoa maoni mengi sana kuhusiana na kuboresha huduma zetu sisi kama watumishi wa umma tuweze kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wametusihi watumishi wa umma tuongeze jitihada katika kutekeleza majukumu yetu ili dira tutakayoiandaa iweze kuwa na tija kutokana na kazi pia tunazozifanya. Tena kutumia fursa hii pia kuwashukuru sana wananchi walioshiriki leo kwa uwakilishi wa makundi kuweza kutoa maoni yao hayo, na tunaahidi kuyachukua kama wilaya na kuyafikisha kwenye tume ambayo imepewa mamlaka hiyo ya kupokea maoni hayo. Asanteni sana.
Samahani mkuu, labda upokeaji kwa vyama vingine katika dira hii umekuwaje kuwakaribisha kwenye kikao chenu?
Asante sana. Nashukuru kwenye uwakilishi wa watu walioshiriki leo walikuwepo pia viongozi wetu wa vyama rafiki, vyama vya siasa TLP, wako ADA TADEA, wako Chauma na vyama vingine vingi. Wote wameshiriki na hakika wametoa maoni mazuri sana ambayo tumeyaingiza kwenye maoni yote ambayo tumeyachukua. Kwa hiyo tutayafanyia kazi. Kwa hiyo wameshiriki kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia wameitikia wito na hawakukaa kimya tu, walichangia kwenye kutoa maoni yao.
Mikakati ikoje kuweza kuwafikia wananchi wa chini zaidi? Ya.
Asante, nashukuru. Serikali yetu kupitia kwenye wizara husika, Wizara ya Mipango, imetoa mbinu mbalimbali au njia mbalimbali za kukusanya maoni haya. Vikao kama hivi vilikuwa vinachukua tu wawakilishi wa makundi mbalimbali, ila pia kuna maelekezo yanatolewa kwenye mitandao kwamba unaruhusiwa kutoa kwa njia ya simu. Madodoso pia yanaendelea kutolewa. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, kwa hiyo wananchi wote tu watafikiwa. Kiasi kikubwa sana wananchi wamepewa kwa njia ya simu. Kwa hiyo unatuma ujumbe ni bure kabisa, na tutaendelea kuwaelekeza namna ambayo wataweza kufikisha maoni yao.
Asante sana.
Asante. Haya.